Kwenye hii kampuni kuna huyu dada anaitwa Oyeni. Leo asubuhi na mapema anawasili katika majukumu yake ya kazi. Kwenye meza yake anakutana na zawadi za kupendeza, maua mix, vikadi fulani hivi vya kiromantic. Kidogo kuna jamaa anaingia. Huyu jamaa anaitwa Os. Os anamwambia Oyeni kuwa yeye ndo amemletea hizi zawadi. Kabla hajampangilia vizuri, simu ya Os ikaita. Ikabidi jamaa atoke nje kwenda kuongea na simu. Oyeni akawa anatabasamu huku anaonyesha dharau fulani hivi. Baada ya kazi, Oyeni akawa nyumbani kwake akiwa anajiandaa. Anaonekana kama anataka kutoka hivi. Ghafla simu yake inaita. Anapokea simu, kuna jamaa anamuuliza Oyeni kuwa kwa nini hajibu SMS zake. Huyu jamaa anaitwa Kalu. Hapa alikuwa anamuuliza Oyeni kuwa kwa nini hajibu SMS zake, alafu akamwomba leo kama inawezekana waweze kutoka. Cha ajabu Oyeni anamchomolea jamaa, pia anamwambia kuwa yeye kesho anaenda kuolewa, kwa hiyo hawezi kuonana na mwanaume yeyote yule.
Kwa hiyo umepata mwanaume mwingine wa kukoa?
Ndio nimepata, na sidhani kama anaweza kutoka kwenda sehemu yoyote ile kwa sababu kesho nina harusi. Hapa ndio tunapata picha kuwa kumbe huyo Oyeni hajaolewa na huwa ni mtu wa kujifariji kuwa anatafuta mtu sahihi. Ndio maana kila mwanaume anakuja kwake wanatembea kidogo alafu anatemana. Bas baada ya kujiandaa akawa anatoka zake kwenda club. Huku club anakutana na marafiki zake wawili, Toke na Gloria. Oyeni anawahadisia marafiki zake kwa jinsi alivyomchomolea Kalu. Yaani amempiga chambavu na hamtaki tena Kalu. Kwa hiyo yeye ni superwoman. Basi wanacheka tu. Wakati wanataka kuingia club, Oyeni anakutana na Kalu. Alafu kwa dharau jamaa alikuwa na chuma kingine. Akamtambulisha Oyeni, huyu anaitwa Tala, ni mtu wangu wa karibu sana. Alafu kakajibu dharau na kenyewe, nimefurahi kukufahamu mpendwa. Haya tuondoke baby hapa. Oyeni akashikwa na wivu mkali, akaona apotezee tu. Basi wakazama zao ndani. Humu ndani marafiki zake na Oyeni wakawa wanamcheka tu. Yaani kisichana kipumbavu kinaniita mimi mpendwa. Marafiki wanacheka tu, afu wanamtania jinsi Kalu alivyomtambulisha yule msichana. Basi jamani aishe, Mungu atamwadhibu Kalu. Kwa nini unasema hivyo? Wakati leo alivyokupigia simu ulimwambia kuwa unaenda kuolewa na mkaachana. Hebu ngoja niwahadisie kwanza huyu Kalu nilikuwa namtumiaje. Hapo Oyeni anawahadisia marafiki zake kuhusu Kalu. Kumbe Oyeni alikuwa anamtumia Kalu kama chombo cha starehe tu. Yaani hataki kuingia kwenye mahusiano kwa sababu akiwa kwenye mahusiano hapendi wanaume wamchunge. Ndio maana ana madanga wengi na lengo lake ni kuwatumia tu pale anapokuwa na shida ya mikunjo. Kwa hiyo akawa anamtumia Kalu kama sehemu ya kumpatia mikunjo fulani hivi. Jamaa akiwa anafika tu kwa Oyeni anavulishwa nguo, anabaki hana chochote kile. Alafu Oyeni anazama naye. Ikando tabia kila siku. Alafu Oyeni akikuchoka anakuacha. Baada ya simulizi marafiki zake wanamcheka tu na kumtania, kumbe ndio maana umeumia baada ya kumuona Kalu na msichana mwingine. Oyeni anajipa tu moyo kuwa hicho kitu hakimuumi na anaweza kupata mwanaume mwingine kuliko Kalu. Wakati wanapiga story, Kalu akamtumia picha Oyeni WhatsApp kumuonesha jinsi alivyokuwa na Tara. Oyeni anaumia tu, marafiki zake wanazidi kumcheka. Akaona bora na yeye akamtafute mtu alafu amlingishie Kalu. Wakati anatoka anakutana na Os. Huyu Os ndio aliyemletea maua pale ofisini. Basi wakasalimiana, alafu Oyeni akamkwepa Os. Huku marafiki zake na Oyeni wakanamchangamkia Os ili asijisikie mpweke. Upande wa pili Oyeni anampanga jamaa mmoja hivi, alafu ajipige picha kisha amtumie Kalu. Anaonekana kama anataka kulipiza kisasi hivi. Toke na yeye akachukuliwa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo kwenye hii meza wakabakia Gloria na Os. Os anazidi kuumia baada ya kumuona Oyeni yupo na jamaa wakiwa wanacheza. Wakati alikuja kwenye hii meza kwa ajili ya Oyeni. Os, hey, unawaza nini? Tupige story. Pia hapa kuna vinywaji unaweza kunywa. Ah, nipo sawa. Os anaumia tu baada ya kumuona mtu anayempenda yupo na jamaa mwingine. Kesho mapema ofisini, Oyeni anakutana na rafiki yake Toke. Kumbe hawa wawili wanafanya kazi kampuni moja. Basi wakasalimiana na kukumbushana ya jana. Lakini Oyeni akamwambia Toke wakitoka kwenye kikao ndio watazungumza zaidi. Wakati Toke anapita, kuna jamaa akawa anamwangalia huku anamtamani kwa macho. Huyu jamaa anaitwa Desmond na yeye ni mtu wa visketi sana. Weka macho yako chini, unaangalia nini? Basi Oyeni akaingia zake ndani kwa ajili ya kuanza kikao. Bosi akafika na kuwasalimia, kisha akaanza kuwapa mipango kwenye kampuni yao. Bosi akawapa taarifa kuwa bodi ya Marekani imevutiwa sana na mradi wetu wa CSR na wametuma mapendekezo mazuri kwa wafanyakazi wetu. Wafanyakazi ni makofi tu, lakini napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Bi Oyeni kwa kutupa wazo hilo. Ni makofi tu kwa Oyeni. Zaidi ya hayo, wametupa nafasi ya mfanyakazi mmoja kwenye kampuni yetu kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo yao huko nchini Marekani. Oyeni akawa anajiandaa kutajwa. Ni makofi tu yanasikika hapa, huku Oyeni anazidi kujiweka sawa. Ingawa nilitaka Bi Oyeni uhudhurie, lakini nasikitika kukwambia kuwa haitawezekana. Kwa nini haiwezekani? Nataka ubakie hapa kufanya kazi za miradi. Hivyo itabidi Desmond aende nchini Marekani badala yako. Desmond akawa anajipigia makofi tu. Oyeni hakupendezwa na hilo jambo. Baada ya kikao akasipa zake. Anafika kwenye meza yake, rafiki yake Toke anamfuata. Wamekuona. Ngoja nikwambie kitu. Kampuni haiwezi kukusafirisha kwa sababu haujaolewa. Yaani hujafunga ndoa eti. Nini? Unashangaa? Ngoja nikwambie kitu. Unamkumbuka Francisca? Yeye alipata nafasi ya kwenda nje ya nchi, lakini hakutaka kurudi. Ndio maana kampuni ikaona kuwa haiwezi kusafirisha mfanyakazi ambaye hana ndoa.
Unajua kampuni iligundua kuwa kama Francisca angekuwa akamwacha mtoto wake pamoja na mume wake hapa Nigeria, basi angepata machungu ya kurudi. Lakini hiyo sio haki. Mimi ndiye nimesababisha kampuni ipite. Kidogo simu yake ikaita. Anatazama hivi anaona mama yake ndio anampigia. Halo mama, Oyini unakumbuka nilikwambia nini? Mama uliniambia nini kwani? Unatakiwa uolewe. Mama, hili jambo unaloniambia kila siku huwa linaniumiza na linanikera sana. Unasema linakukera? Ngoja nikupe taarifa. Mdogo wako wiki ijayo anaenda kufunga ndoa. Kumbe mama yake na Oyini huwa anamsisitiza mtoto wake atafute mwanaume mapema na aolewe naye. Lakini Oyini anamwambia mama yake kuwa bado hajapata mtu sahihi. Katika maongezi yao mama yake anamsisitiza Oyini Jumapili aende kanisani na akakutane na mchungaji kwa ajili ya maombezi. Mama yake anadhani huenda mtoto wake ana pepo la kutokupata mwanaume. Haya sawa mama, nitakupigia baadaye. Toke anamuuliza, shida nini? Mdogo wangu anatarajia kuolewa wiki ijayo. Kitu hichi kinamsababisha mama kunifokea na nataka na mimi nikaombewe kanisani eti nipate mwanaume. Baada ya majukumu ya kazi, Oyini alikuwa amejikalia tu peke yake akiwa ni mtu wa kujiliwaza. Kampuni imegoma kumsafirisha kisa hajaolewa na mama yake anazidi kumlaumu kuhusu ndoa. Wakati ametulia akaja Osi. Osi akaja kwa lengo la kumfariji kwa sababu Osi anampenda sana Oyini. Hata kama Oyini anamuumiza lakini jamaa bado anampenda. Jamaa akajitahidi kumliwaza lakini Oyini anajikuta kama apendezwi, ikabidi asipe zake. Kwa nyuma huku Osi anazidi kumpa maneno ya kumfariji tu, lakini Oyini anaonekana kama apendezwi eti. Muda wa chakula, Oyini alikuwa na marafiki zake Gloria pamoja na Toke. Kwenye hii meza wanaongelea masuala ya club na wanaume tu, hawana mada nyingine zaidi ya hizo. Gloria na Toke wanamuuliza Oyini kuhusu kilichoendelea jana usiku kwenye club baada ya kucheza na yule jamaa. Basi Oyini akaanza kuhadisia. Unajua jana nilikuwa nacheza na jamaa, ikafikia sehemu nikamwomba anishike kiuno, nikapiga naye picha, alafu nikamtumia kalu ili na yeye aweze kuumia. Lakini wakati natoka nje ya klabu, jamaa akanibadilikia, eti akawa ananiomba pesa ya mimi kumtumia kwenye starehe zangu. Na mimi nikambadilikia kuwa alikuwa anataka kunifanyia uhuni. Basi nikasaidiwa na walinzi kisha wakanifikisha mpaka kwenye gari langu. Hakujua kama wale walinzi ni washikaji zetu. Basi marafiki zake wakawa wanacheka tu. Kidogo simu ya Oyini ikawa inaita. Anacheki hivi anakuta ni mchungaji ndio anampigia simu. Akawa anajiwazia kimoyoni, mbona mchungaji kanipigia? Au mama akamwambia kuwa sijaolewa? Basi Jumapili inayofuata Oyini akaona bora aende kanisani. Baada ya ibada wakawa na kikao kidogo. Mchungaji akawa anaambia kuwa leo tumepata mgeni ambaye atakuja kutufundisha masuala ya uongozi na mafanikio. Basi mchungaji akamkaribisha huyo mgeni. Huyu jamaa anaitwa Ade. Wakati anaendelea kujitambulisha, Oyini akawa na tahamaki na kushangaa baada ya kumuona huyu jamaa. Kumbe huyu Ade alikuwa ni ex wake na Oyini na wameachana muda wa miaka 10 sasa. Na sababu ya kuachana ni Oyini alimwacha mchizi kwa sababu alikuwa hana maokoto. Ila jamaa kwa sasa hivi ni tajiri na ni mwandishi wa vitabu huko Hollywood nchini Marekani. Kwa hiyo ana wiki 2 tu za kukaa hapa Nigeria na kutangaza soko lake. Basi baada ya utambulisho huo, mchungaji akamchukua Ade na wakaingia ndani. Wakati Oyini amekaa anasubiri mwongozo kutoka kwa mchungaji, akaja mtumishi mwingine alafu akamwambia Oyini kuwa mchungaji anamuita. Basi mchungaji akamkaribisha Oyini. Oyini alivyoingia humo ndani, Ade akamuita Oyini kwa jina lake, Oyini Lola Klegi. Oyini naye akarudisha kwa kumuita jamaa Adefemi Omotosho. Wakacheka tu. Sijakuona muda mwingi hivi, kumbe nyinyi wawili mnajuana? Jamaa akadakia, ndiyo tunajuana sana. Kidogo mchungaji akaitwa nje na muumini mwingine. Jamaa akaanza kurudisha misumari kwa Oyini. Unajua sasa hivi umekuwa mzuri kuliko zamani. Unajua hata wewe umebadilika sana. Jamaa akawa anagongelea tu misumari. Yaani nimekukumbuka sana. Unafahamu tangia tumeachana mpaka sasa sijapata mtu mwenye sifa kama zako. Yaani nipo single eti. Huko Oyini anajisifia kimoyoni kuwa jamaa yupo single tangia wameachana na ni miaka 10 sasa hivi. Alafu akikumbuka na mama yake huwa anampigia kelele za kuhusu kuolewa, akaona ni heri arudishe mahusiano yake kwa jamaa. Yaani hata mimi sina mtu, nipo single. Nilijaribu kutafuta mtu ambaye atachukua nafasi yako lakini nilikosa. Basi jamaa akashangaa, maana hata yeye hakutegemea kama atakutana na Oyini. Basi wakabadilishana tena namba za simu, maana jamaa ana wiki 2 tu za kukaa hapa Nigeria, na akamwomba Oyini awe mtu wake wa karibu. Oyini anazidi kumwomba msamaha mchizi kwa sababu alimwacha kisa hana maokoto. Lakini jamaa anamtuliza tu, yameshapita hayo, achana nayo. Ushawahi kuona maex wanarudiana? Basi ndio hawa wameamua kupasha kipolo chao eti. Kidogo mchungaji anaingia. Samahani kwa kuacha, nilito mara moja hapo nje. Afu akaanza kumwambia Oyini, samahani Oyini, nimekuita hapa leo hii, nilitaka ujiunge na shirika letu la kwaya kwa sababu unapoelekea kimaadili si kuzuri. Nimekuwa nikiona unatembelea kumbi nyingi za starehe hapa Lagos na nimegundua hivyo kupitia status zako pamoja na Insta story zako. Oyini anashikwa na aibu fulani hivi, anaona kama mchungaji anataka kumwaga maovu yake mbele ya Ade.
Basi kutokana na hiyo aibu ikabidi Oyini akubali kuwa atajiunga na kwaya na atahudhuria siku zote. Basi jamaa akapotezea yale maneno ya mchungaji. Upande huu tunamwona Toke yupo na jamaa. Yaani hawa kundi lao lote ni wanawake wa kutafuta mtu sahihi wa kuolewa naye. Ndio maana wanakuwa na wanaume wengi. Kidogo kuna mdada anaingia. Samahani, wewe ni kipofu, huoni kama tuna maongezi? Mume mtarajiwa upo na mchepuko kabla ya ndoa yako na ananiita mimi kipofu. Toke anashangaa, huku jamaa na yeye anajikuna tu. Derek, mbona unanichanganya? Wacha we, kumbe mumwambie unaitwa Derek. Sijawahi kuona. Huyu jina lake si Derek, jina lake anaitwa Peter na hii ni Instagram page yake. Ni mme wangu mtarajiwa, lakini ananishangaza, yani ndani ya mwezi mmoja nimemkamata na wanawake 15. Au ngoja nikuache na huyu msichana mwisho wote. Toke akaona hapa hana chake, ikabidi asipe zake. Baada ya hapo wakakutana wote watatu, wakawa wanapeana umbea tu. Toke akawa anahadisia tukio lote lililotokea, basi wakawa wanacheka. Oyin naye akaanza kuhadisia kilichotokea kanisani kuhusu Ade. Mnaweza kuotea leo nimekutana na nani kanisani? Nani? Nimesema otea. Oyin, hebu tuambie basi ni nani? Nimekutana na Adefemi Omotosho. Marafiki zake wakana shangaa. Ngoja kwanza, hivi si miaka 10 imefika tangu muachane? Ndiyo, sasa hivi kabadilika, kawa handsome, alafu sasa hivi ni tajiri balaa. Ngoja kwanza, unasema ana pesa sana na ni handsome. Sasa huyo ndiye anayekufaa, lakini je, ni kweli yupo single? Toke anadakia, ngoja kwanza tumgoogle tuone kama yupo single. Jamani msiogope, yupo single na ameniambia tutakuwa wote kwenye mahusiano. Hebu ngoja kwanza, kwa nini kilisababisha mkaachana na Ade? Yaani ilikuwa hivi, Ade alikuwa anajishughulisha na uandikishaji wa vitabu. Sasa siku moja nilikuwa na shida ya hela kwa ajili ya kununua nguo na mambo yangu ya urembo. Nikamfuata aweze kunipa pesa, lakini yeye akawa na kazia kuwa atanipa. Mara mdogo wake anaumwa na yupo hospitalini, mara nisubiri auze kitabu ndio anipe hela. Mimi nikaona siwezi kuendana naye, nikaamua kumwacha. Na hisi nilikuwa ni mtoto bwana, ndio maana nikaamua kumwacha, na nilikuwa nataka hela kwa sababu kipindi hicho nilikuwa sina kazi. Haya bwana, mapenzi yakawa yamenoga Ade na Oyini. Ofisini huku Ose anaenda kwenye meza ya Oyini, anakuta Oyini anabebika tu. Basi mchizi anaumia kisha anaamua sipe zake. Oyini na Ade wakawa ni watu wa mitoko tu. Kila sehemu wanafurahia pamoja, kazi wanafanya pamoja, mpaka ikafikia stage wakapeana mikunjo yani. Kuna siku Ade aliomba atoke na Oyini, maana anataka kurudi Marekani. Basi marafiki zake na Oyini wakamwandaa vya kutosha Oyini, na jamaa akampitia kisha wakatoka zao. Wakafika kwenye hoteli moja hivi ya kifahari. Jamaa akamuita mhudumu. Mhudumu anafika akaanza kuwasalimia. Kugeuka hivi anamuona Oyini, akashangaa. Oyini anamfahamu huyu jamaa, ndio yule waliogombana naye pale club, ambapo jamaa alikuwa anadai malipo baada ya kucheza na Oyini. Oyini akawa anajichekesha. Ade anamuuliza Oyini, vipi? Mbona kama unacheka? Hapana, huyu ni mvulana mmoja mpumbavu sana. Alikuwa anataka kunifanyia mambo ya ajabu ya kunishika bila ruhusa yangu. Ade anamuuliza, alitaka kukushika? Kwani mlikuwa sehemu gani? Oyini akabadilisha mada. Ah, vipi kwanza kuhusu chakula? Chochote utakachotaka wewe agiza tu. Basi kanaagiza kwa nyodo mbele ya jamaa. Baada ya jamaa kuchukua oda akasipa zake. Ade anamuuliza Oyini, niambie una malengo gani kwenye maisha yako? Oh, nataka tuoane, tuwe na watoto wenye furaha na nyumba kubwa ya gharama. Jamaa akakazia, kipenzi, unajua wewe ni mzuri. Basi mchizi akatoa box la pete afu akaliweka juu ya meza. Oyini anashangaa, hakutegemea mtu aliyemwacha kisa hana pesa na kumdharau vya kutosha, leo anampatia pete ya uchumba. Basi akashika box na kuanza kulifungua. Anashangaa ndani kama hamna kitu hivi. Jamaa akawa anacheka tu, yani akacheka sana. Ulitegemea nini baada ya kushika hilo box? Ndoa, si ndio? Uliniacha kwa dharau, uliniambia mimi ni maskini, sikufai, pia ni kunguani. Leo umeniona nimefanikiwa ndio unasema unanipenda. Jamaa akamtema eti, afu akasepa zake. Oyini hakuamini kilichotokea, akawa analia. Mhudumu anafika anakuta Oyini analia. Vipi kidudu mtu? Namuona jamaa kama anasepa hivi. Kwa hiyo harusi yenu lini? Oyini anakasirika kisha akaanza kumpiga. Kesho asubuhi na mapema Oyini alikuwa ni mtu wa majonzi tu. Mama yake anampigia simu lakini hapokei. Mchungaji na yeye anampigia simu lakini hapokei pia. Kutokana na usumbufu wa simu kupigwa mara kwa mara, akajikuta anapokea. Kumbe ni Osi ndio kampigia. Halo?
Halo kipenzi, upo poa?
Anaangalia hivi anakuta ni Osi ndio kampigia. Osi?
Ndiyo, niambie mpenzi wangu. Nimefika ofisini, nimeambiwa unaumwa. Shida ni nini?
Ah, hakuna.
Haya bana, mimi nipo nje ya nyumba yako, naomba unifungulie mlango.
Osi alikuja kumtembelea Oyini baada ya kujua kuwa Oyini anaumwa, lakini Oyini alikuwa na majonzi yake baada ya kukataliwa na Ade. Basi jamaa akawa anamfariji akijua Oyini anaumwa, kumbe Oyini ana kidonda chake cha kukataliwa na Ade. Ikafikia hatua jamaa akaenda kumpikia paka chakula cha mchana Oyini.
Huyu Osi anampenda sana Oyini, lakini Oyini hajawahi kumpatia nafasi kwenye moyo wake hata kidogo. Yaani hata mkunjo Oyini anamkazia eti. Lakini jamaa kukata tamaa kwa Oyini, kila siku anazidi kufanya mambo mazuri kwa Oyini. Basi wakala chakula na wakaanza kupiga story. Wakati wa maongezi, jamaa akapigiwa simu kuwa anahitajika ofisini. Kabla hajaondoka akamwambia Oyini kuwa kwenye jiko kaacha kitu special kwa ajili yake. Oyini anaenda jikoni kuangalia, anakuta jamaa kamkatia tiketi ya kwenda Dubai kwa wiki moja. Yaani jamaa kalipia mpaka hoteli. Oyini akajikuta na furahi mpaka anasahau machungu ya Ade. Upande huu tunamuona Gloria anapigiwa video call na mpenzi wake anaitwa Kevi. Anashangaa kuna mdada analalamika.
Nisikilize wewe mwanamke, mkome mme wangu Kevi. Hujui kama ni mme wa mtu, achana naye. Umenisikia?
Kwa hiyo Gloria naye akabaki single. Upande huu tunamuona Oyini safari imenoga. Wakati anaingia airport akakutana na rafiki yake na wakawa wanasalimiana. Wakati wanapiga story na kusalimiana, akaja huyu jamaa anaitwa Jacobo. Kumbe na huyu Jacobo alikuwa ni ex wa Oyini. Kwa kuwa Jacobo na yeye alikuwa anaenda Dubai, basi ikabidi waungane na Oyini na wakawa pamoja katika safari yao. Baada ya wiki moja, Oyini akawa anarudi kutoka Dubai akiwa na Jacobo. Basi wakakombatiana, alafu Jacobo akampiga busu. Wakati wapo wanafurahi, Jacobo akapigiwa simu. Akaenda kidogo kuongea na simu. Kumbe Osi naye alikuja kumpokea Oyini. Kipi kinachoendelea kati yako na huyo jamaa? Ah, huyu tulikuwa naye kwenye safari moja na tukafurahi tukiwa pamoja. Hii ina maana gani? Nimekulipia nauli pamoja na hoteli, alafu naona huyu jamaa anakukisi, naona nijibu kiurahisi hivyo. Kwani mimi nilikuomba? Kidogo jamaa naye akaingia. Ah, kipenzi, huyu ni nani? Osi ikabidi azuge. Ah, huyu ni rafiki yangu, tumekutana naye hapa. Lakini mimi kuna mtu nimekuja kumpokea, sijui yuko nje, sijui yuko ndani. Huku Jacobo anakazia. Basi sawa. Kipenzi, naomba twende tukapande gari tusepe zetu. Basi wakasepa zao. Osi aliumia sana yani. Kamlipia mtu nauli lakini ndio hivyo kachukuliwa. Siku iliyofuata tunamwona Osi akawa anatoka nje na Gloria. Kumbe Oyini na Toke walikuwa kwenye gari na wakamuona. Huku Osi na Gloria wanaagana kwa mabusu tu, kisha Osi akasepa zake. Oyini akaamua akaenda kumfuata Gloria huku akiwa ni mtu wa hasira. Hey, subiri subiri subiri. Nimekuona nje na Osi alafu kakukisi. Osi ni mpenzi wangu kwa sasa. Gloria akawaambia mpaka sababu iliyomfanya wakakutana kimapenzi na Osi. Walianzia club baada ya Osi kutoka kumpokea Oyini airport. Lakini Oyini alikuwa na jamaa mwingine, kwa hiyo Osi akawa ni mtu wa mawazo. Kitendo hicho kikamfanya Osi anywe pombe nyingi kupita kiasi. Ikafikia hatua Gloria akawa anamzuia, lakini jamaa alikuwa hazuiliki. Basi kwa huruma hiyo Gloria akabidi ambebe na kumpeleka nyumbani kwake. Alafu jamaa akamwambia kuwa anamuelewa yeye na hata kuja kumpenda Oyini tena. Kisha akapeana mikunjo fulani hivi. Yaani hayo ndio yaliyotokea Oyini. Wewe ndio sababu ya Osi kukuacha kwa sababu alikukuta na mwanaume mwingine pale airport. Oyini anaumia tu. Alafu Gloria akamwomba Oyini awe msimamizi wa ndoa yake na Osi. Oyini haamini, anabaki anashangaa tu. Yaani hili jambo ni la serious, mimi na Osi tunaenda kufunga ndoa muda si mrefu. Oyini akabaki anashangaa. Kidogo hivi simu yake ikaita. Anacheki hivi anakuta Jacobo ndio anampigia. Halo kipenzi.
Naam kipenzi, upo wapi?
Nipo nyumbani na Toke pamoja na Gloria.
Basi naomba mje nyumbani kwangu nyie wote. Na kuhusu usafiri hata msijali, nitawatumia Uber.
Kisha mchizi akakata simu. Jamani, huyu ni Jacobo katoka kunipigia hapa. Kaniomba tukakutane naye nyumbani kwake. Hivyo jiandaeni. Basi Gloria akaenda kujiandaa ili watoke. Wanatoka hivyo wanakuta jamaa kawatumia Rolls Royce kama Uber. Wakafurahi huku wakiwa na tahamaki tu. Wakaingia zao ndani. Walipofika kwenye safari, Oyini anashuka, anashangaa nyumba imepambwa. Kuingia ndani anakuta jamaa kafungua pete ya uchumba. Basi Oyini akawa na furaha, akafungua mkono alafu jamaa akamvisha pete. Oyini ikabidi afungue moyo wa kumpenda Jacobo kwa sababu hana mtu mwingine wa kumpenda, sio Ade wala sio Osi. Basi kwa kuwa Jacobo alikuwa serious na harusi, ikabidi maandalizi ya harusi yaanze. Kwanza Oyini akakubali kuwa msimamizi wa Gloria kwenye harusi yake na Osi. Wakafurahi vya kutosha. Alafu ndio ikafuata harusi ya Oyini pamoja na Jacob. Huku mama ni mtu wa furaha tu. Mchungaji anashangaa analetewa mivinyo. Basi wawili hawa wakabahatika kufunga ndoa na ikawa bonge la harusi. Usiku ulipofika, Oyini anashangaa anajikuta peke yake kitandani. Akaanza kumtafuta mume wake Jacob. Wakati anatembea anasikia sauti kama kuna watu wanapeana mikunjo fulani hivi. Akasogea mpaka kwenye hicho chumba. Anafungua mlango anamuona mume wake, akajikuta anapiga kelele. Kumbe mume wake anawaleftisha group wanaume wenzake bwana. Yaani ni shoga eti. Akatoka nje, hakuamini alichokiona. Kwa ubaya akatoka mchizi ya left group, alafu akamwambia mume wetu kasema uingie ndani. Oyini alihisi anachanganyikiwa. Upande wa pili Osi na Gloria wanafurahia tu ndoa yao. Basi Oyini akaenda kumhadisia mama yake huku analia. Mama yake akamwambia, uliyataka mwenyewe kutafuta mtu sahihi, wewe vumilia tu na hiyo hali. Kutokana na maumivu hayo, Oyini anaomba washauri kitu wanawake wenzake.
Anawaambia kuwa usije ukamwacha mtu anayekupenda kwa sababu hana mali, bali pambana naye ukiamini kesho atapata. Lakini anawaambia pia kuwa mtu sahihi katika maisha yako ni yule anayependa na sio yule mwenye mali. Kisha naomba ushare video, kama ni mdada ushare kwa wadada wenzako, au kama ni mkaka share kwa watu wako wa kike wa karibu ili waweze kugundua na kujifunza. Na huu ndo unakuwa mwisho wa unyama unaitwa Finding Hubby. Lakini pia tunaomba radhi kwa video zetu mbili kuwa terminated hapa YouTube, video ya When You Love June pamoja na Isoken. Tutajitahidi kuwaletea video nyingine zaidi. Pia jiunge na group letu la Telegram kupitia namba zinazopita hapo chini. Mimi ni GEOBOY kama ilivyo hapo kwenye mkono wako kushoto, na hii ni REEL1. Subscribe ili tukutane kwenye video nyingine zaidi.